Kwa siku ya leo tunataka tuongelee raison gani natumaka mutu anatoka nje ya ndoa. Tutaongelea mapoint yenye sie tunawaza kama njo raison, pia nawe kama uko na ingine mawazo, drop it in the comment section, no problem. Mama Chloe, what is the first point ya mwanaume wala mwanamke kutoka nje ya ndoa?
Hii topic nilikala kabisa, was like this topic has yani ilisha yani unaikalaga unajiwaza why, kwa nini, ni vitu gani kinakosekana, especially even celebrities, watu wanafranga, maskini, kila mtu anavifanya hivi vitu, what's wrong, ni kitu gani? Recherche inaonekana 28% ya wanaume weusi muna cheat, 16% ya wanaume weupe ndo wana cheat.
That's too much. That's, yeah, a little bit too much.
A little bit too much, eh? Yani munajitikaga yani.
I'm not, mi siko hapa njuu ya kubadefendre, but kama statistic inasema hivyo, that's how it is.
Ni ba master.
Make ebo njo ba mastermind ya hii behavior.
Habachiti. Lakini mi naona tu bali ba nani, hata hivyo balitiamo mapenzi juu naonaka on dirait ni 50% ndo munachiti. Mingi kwa minjo niko nafanya recherche ningetia 50%.
Lakini sasa nini njo inatuma wanaenda nje ya ndoa?
Sasa lakini njo nini kai kinatumai naenda nje? Sasa hivi mi nacho naanza kuviona jua nini. Na mara kwanza ni baba juu batoto wanaume mara mingi munafatisha caractère za baba yenu, wenye baba yenu alifanya mundoa ndo wenye na utafanya, juu ni example yako. Which it's no, ni normali, unaona. Mtoto anakomala na angalia caractère ya mzazi wake, ndo yenye anafanya. Société inabapermettre na inaoblige mwanamke asame. Banaume ni caractère tu, mwanaume tu njo vile anakuaga. Unaona, njo response. Groupe yenye uko ndani, hata kama uchiti groupe ya marafiki yako banakuencourager.
Kule nako pia na si bamama tunakuwa tunafanya kama makosa vile kumwacha mume eko natembea wala eko nakuwa burafiki na mtu mwenye pengine eko na hiyo behavior and anamuonesha bwanako kama vile ça va, we can do that, tuko banaume, and una let it happen. It's like na si tunabasaidia but mi naelewa baba mama baivi because sometimes kuna bwana mwenye eko stubborn, hapendi kusikia.
In one way. Lakini aseme it's better ukiwa na bwana mwenye iko stubborn hapendi kusikia na unaona kama hakuna ungine mwenye anasikia na unaona rafiki anampenda sana huyo rafiki yake na anamsikia sana, kuwa rafiki ya bwana ya huyo rafiki yake ya bwanako. Be his friend.
Make wewe unakuwa rafiki ya ule mwenyewe eko na tabia mbaya.
Make him comfortable ya ule rafiki yake ya bwana. Unakuwa rafiki yake, anaona kama asione kama, usimuoneshe kama unamchukia, muoneshe kama unampenda, ni rafiki yako na weye Unamkaribisha and you are there like, hapana, sio ndo wende ulale naye, nasema umkaribishe.
Unamkaribisha. But unajua you can ile unasema ni normal, mtu unaweza fall for that person because as a woman I don't feel like unapasha kukua karibu ya mwingine mwanaume sana just because you want to save your marriage, you end up loving that person.
Donc, aone kama unampatia respect. No, just like friendly. No, just be friendly with him. Mpaka wengine wanamke tunabachukia, oh rafiki, namchukia na tabia mbaya nini na nini, hautaki afike kwako, unamfukuza na bwanako navimwambiaga, bana madame vraiment hakupendi na vitu. No, évite ça. Mwambie kabisa karibu, akifika unamwonyesha vraiment kama uko rafiki yake na yeye unampenda, unaona. Saa yenye bwanako anataka kufaa vitu vibaya, iko na ule bwana atasikia conscience na mutravaille na mame no kuna fani bwana kubibi yako ni mtoto mzuri, acha kufaa vitu kama hivyo.
Because ulimfanya rafiki.
Voilà, juu ni mfanya rafiki. Me ukishamfanya ennemi, sa bwanako anataka kufanya cauchemar mwa ya hatari. Ah, ya.
Anajiende.
Anamwambia va, achana ule wa kunyumba huyu, una kisiko bien, anafaa mzuri nini.
Lakini mi siwezi tolérer rafiki wa vile, siwezi kutolérer rafiki bwanangu anapasha nisikiliza.
Namrespecte na mheshima. Na kama bwanako hamutaki.
Kama sinisikilize, tena mchongea kwabo wala nenda kutafuta mtu mwenye anakwaga naheshimia sana.
Kama asikusikilize. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
I make sure I make it to that person. Kama bwanangu anisikii, mpaka nisikie, mpaka atanisikia njuu kama mi na
Na kama amusikie, kama bakwabo habasikii.
Anapasha kuwa na mtu mwenye anaogopa maisha.
Wala haiko kumwogopa, mais kumheshimia, apende nonsense zake zimfikie ule mtu. I believe they have.
Yeah, they do have, but some of the men don't care. Maybe ni hiyo group njo yenye anaona kabisa roho yake yote kwa hiyo group ya marafiki zake.
Ule ni mwenyewe apende kujenga. Juu mwenyewe anapenda kujenga, unapasha sikiliza mke wako. Not in everything, but sometime you have to listen.
Normalement. Na ingine is deception. Kama alikuwa na copine yake anampita nyuma.
Yeah, unajua hiki ni kitu kya kwanza men very common in a relationship wala ma marriage ya kwamba anaoana na weye akwe mwana, this is both mwanamke na mwanaume, ana just do for the sake of marriage macho ya batu, but eko na mwenye anapenda.
Inakuwa vengeance.
Anakuoa weye for mumacho ya batu, lakini muroho yake haiko married. Na njo binaleta maproblème kila wakati, mtu eko na kusirikia, unafaa kyokyote akiendeke, kumbi yeye eko na mutu mwenyewe anapendaka sana. Unaona, that's why mi nakoga pia naongea kwamba hapanaka kuolewa na mtu mwenyewe unajua kama eko na mtu wake mwenye anapendaka sana, mais we banakuoa just because ukwe tu statut pale. Sometime unaweza kusema se okay, mbone tunazala batoto, tunalala, tunafanya hii, but sometime eko juu yako, lakini eko na imagine ule mtu mwingine.
Iko na waza wengine mtu. C'est vrai.
You know, that's is a problem.
It is a problem. It's a problem that happens. It's still happening.
It's the biggest mistake you can ever do in your life.
Bingariki,
Most of the time ni batu benye banakwagi bana understand what marriage is, abaku take time to study marriage ni nini, because marriage inakwagi na expose your true colors.
Yeah, it does. It does.
Kila behavior yako.
Or you hide, You hide, unaficha.
Utaweza ficha mufiancé nini, lakini marriage vitatoka.
Unaficha and Vinatokaga tu the last time inatoka and hapana ku hold on. Make him choose or make him, unafanya tu yeye achoose au mwanamke achoose which way to go. There is no need to be kujibana kumutu sana. In the sake of marriage, let him go. If he has to go, then it's hakukuwa wako wako atakuya.
Na ile kitu inaweza tuma anakuwa mafu mafu, anakuwa analala na mwanamke wowote just to Kunini
Ana cheat, yeah, na mwanamke wote juu. Anataka the way out. Anataka ntaachana naye, maybe if I cheat ntaachana na huyu mwanamke, mwanamke akivijua ataniacha. Maana akikutana kutana na mwanamke mwenyewe sasa na yeye, je m'en fous, ukitaka ucheat, I'm here.
Nakuwa mafu mafu.
And money, Banaume bakikuwa na franga, ukutane naye hana franga kwagi na afu akie kukuya na franga, ma chérie, utateseka.
Makuta. Oh. Iyo banakuwa wanasema
Même chose mwanamke.
Kujua mwanadamu ni kumjua saa iko na hela. Saa iko pauvre hawezi jua tabia yake yote, lakini saa nagusa makuta utajua tabia yake.
Yeah. Na kingine, mwanaume akishakuwa na franga hivyo anacheat, anajua kama utabakia juu pako franga. So anavifanya kabisa na anavikuonesha kabisa, unakuwa na maresi na analala nje jo, anajua kama pasha kia franga hautatoka. Jo pale sasa you must, unapasha kujua ni kitu gani kinakubeba mundoa. Siku hizi ifo kukuwa na goal in your marriage. Have a goal, have what can I achieve in this marriage, what I can't achieve. Okay, ulisomaga, uko na kazi yako, unataka kuolewa, unataka kuzala batoto. If you did achieve your kids, you have your kids and unaona kama haviendeki wala nakutesa nafanya na uko na possibility ya kutoka, unatoka. Then at the end you have achieved your goal, you have had your kids. Lakini sasa kama unaona kama okay, mimi hapa naikala, bwana shakuwa na franga lakini anaenda nje, naona hawezi kuvigeuza, tafuta gisi utapata somehow a capital, unaanza nawe kufanya ko business, unaingiza bako franga to keep your confidence, to keep your responsibility, kuwe responsable yako, jua wana wakishapata franga, ma chérie.
Yeah. No, makuta ni kitu kya lazima. Kama mwanamke wala mwanaume ni mzuri kukuwa indépendant. Unatumika kazi yako, in case something happen, at least hauko nenda migulu ya mtu uko namlilia kila wakati nini. It will make it easy for you kukamata decision ya kwenda on with your life.
Lakini kama una hela, vraiment ni kitu kigumu sana, na njo maana unaona watu wa mingi walikuwa wanekala ma mariage zamani za kusema eko alishakatoka zamani, but physically eko pale just because ya makuta, hana makuta, hana kwa kwanzia.
Akicheat, utabakia unaenda?
You know, it's easy to say ntapita naenda.
Yeah, very easy.
But when you're in that situation, kwanza unabalansi alibifanya njuu ya nini? What is really going on? Is it my fault? Kuna shida yenye nilifanya njo ilimtuma hivyo, wala ni tabia yake? Kuba ingine ni tabia yabo, lakini ku mwingine ili just happen. You understand? So I think until uko mwiyo shoes, then you will know what to do.
Hawezi kujua.
Lakini kama uko mwiyo shoes, it's hard.
But then ukibakia, how do you forgive and forget?
Marriage is all about forgiveness.
Yeah, but you can forgive. Do you forget?
You don't forget, but hiyo forgiveness inakupolesha roho, inakupolesha roho, unabitika kama vile happen and una make sure.
Maybe the reason why you forgive makes you raison ya jua unamsamehe.
I'm just speaking, I don't know, but niko naongea tu from the way unaona vitu vya mingi vinakuwa vina happen mu nani, mu mariage.
Then yeah, I understand.
Unakuta mtu anakwambia, anakuchamba.
Then what are you teaching your kids?
No, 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 wait. Bwana anakuchamba mbele ya batoto, eske unamwachaka?
No, that one is it's a minor. How much? But you can try to change it.
But what, the same thing you ask me, the same thing you ask me, what are you teaching the kids? So unaona?
Yeah, but you can try to change it and to say if it happens again, don't do the usivifanye hivi, usinitukane hivi mu batoto. Then he do it again, then he do it the second time, the third time. Kisha then mwanamke sana sana tuna ah, ni kitu gani nafanya sana nichamba watoto nikiache nabakia. Yeah, then what are you teaching the kids? It's too much. It's difficult.
Iko too much, but njo ile question minakuuliza Makloe. Anakuchamba leo mbele ya batoto. Nasikia? You forgive him. Njuu ni mchambo. Aske mchambo na cheating.
Cheating is heavy.
But hiyo michambo si tu kama anakuchamba mbele ya batoto banaume. Anafundisha batoto banaume kama is okay kumchamba mwanamke mbele ya batoto, and they will go on and do it.
Yeah.
Banafundisha na bo generation.
But I'm asking you, he cheated.
Njo ile mi nakwambia ni makosa kama makosa yote mundoa. Unasikia?
Not cheating. Cheating is another level.
You kupiga sasa, kupigana.
Ah, that one is killing now. Ile ni murder.
So unaona kama ile sasa ni worse sasa.
Ile ni murder.
Unaona?
Ile sio nani.
Lakini ku bengine bana choose to forgive that. Unaona? That's why nakwambia iko very hard kujudge in this kind of situation.
Been beating.
Unaona? You can forget.
But do you still love each other?
Hapana kuforget, you can forgive.
But pako question moja. Mtu aniulizaka. Do you still mungai mnapendana akisha cheat, do you still have that same love, that same confidence, that same trust? You don't.
You can if you want. I believe you can kwa juu kama nafanya ima makosa zingine unamsamee. That's one too, you can choose to forgive and not to always. So, hata kama unavikumbuka hauta forget, but hata kama unavikumbuka havitakupatia kisirani. Do you understand? That's why forgiveness is the main key here.
And to forget.
You cannot forget.
Yeah, that's forget one you cannot forget. But why? What are you teaching your kids?
Yeah, ile njo nayo problem. But kama alibifanya bila kusema batoto banajua abajue, that one is it's okay.
Then you can hide it.
Eh? Unaweza kuihide, but kama batoto pia banajua and it's drama and a mess, it's kind of kunabonesha batoto wako ya kwamba kama bwana ama bibi anakucheat, it's okay, you can stay. Yeah, and that's uko unaharibisha mtoto na
Yeah. But how many times that mara ngapi mwanaume mwanamke ataenda nje na utasame?
Okay, wewe unamaanisha mara ngapi sasa? Wewe unaweza samea mara ngapi?
I think once.
Okay, maanake mara moja akicheat unaweza msamee, but it's still una cheat, unafundisha nini mtoto wako?
At least that unafundisha mtoto the patience and to forgive.
But hapana mara mingi.
But when it comes in habit like Tristan,
Inakuwa habit ya
ikikuwa tabia sasa hapo inakuwa tena haiko yeah, he's doing it.
inakuwa problem juu unakuwa kama vile naye anakuharibu na we mentally.
Anavifanya kwa kutaka, sio kusema tena habiyui kama vinakuumiza, anaviyua na nakudharau na hapatii heshima ndoa yenu.
This is both banaume na banamuke.
Even woman.
Unakuta mtu anakuprive, hapendi kufanya tendo la ndoa na we mampu yaisha kukamata nguvu sana. Ile nayo ni main problem ya inatuma wengine wanaenda nje.
That is a main reason. That is a big reason for asking a divorce in Islam.
Sana sana banamuke banafunga migulu, manake anasema shop yangu leo inafungiwa. So unakuta mwanaume anajibanabana mpaka anachoka, mwishoni anatoka nje nao.
Hapo mwanaume anatoka iko na reason. Akileta mwanamke wa pili sio ndo ulalamike, sitaka kukusikia.
Mara baba utaki kubasapoti aba behavior hivi.
Unaona?
Lakini sasa ile haki yake hvor går grensa like mwana mtu anatoka kuchamba pale pale unamfungulia mikulu.
Alikuoa jokyo. Alafu anakuomba msamaha. What?
Most of the time unakutaka baombe msamaha na busiku unakuta anaanza kukwaruza kumigulu, anaanza kukwambia nai bado
Anakuchamba kisha anakwambia fanya hivi. Aisha kuomba msamaha. Maybe it's his way of saying sorry.
njo akukwaruza busiku anze kwambia geuka.
Yaanza kwambia chéri wangu unaona kia geuka kwanza huku. No, nawe geuka uangalie. Me umwambie mi ninga nakusirikia. This and this and this. Na sama mwa ile wakati atakwambia I'm sorry. Sama ile kwanza anaanza kukwaruza kwaruza ni juu aanze conversation juu ushasirika sana, ushampatia mgongo, ushamvalia jinx mkitanda, hajui gisi ya kucommuniquer.
Ajue gisi ya communiquer, ya kusema tuikale chini, chini tuombani msamaha, manake ile inakuwa ile kukwaruza ile mubulangechi ni ya kwamba I'm sorry.
Hajui gisi ya kukuita njoo kwanza wikale. Inakuwa ni kutafuta ehe. Anataka kwanza conversation ya I'm sorry. My tomato geuka huko.
But all in all mtu unapasha kujua nani language ya mtu wako, eh? Kama naomba msamaha, ku watu wengine weko stubborn kuomba msamaha, lakini ile tu pengine anampigia bwanake chakula, anampatia, anambembeleza ile siku is a way of saying sorry. But tunapasha kunormalize kusema kukinywa unisamee, njuu vitu viishe, njuu kustokuongea na njoo kote huku maproblem hizo zote zinatokea.
Zinatokaga. Voilà.
Unaona, banamke nao wanachitaka njiani.
Wanamke wanachiti sana sana juu unaona mama wao wanavifanya, wanachiti juu ya magrupe ya wanamke munaikalaga ndani, mwanamke anakudanganya na anataka bunyumba wako uharibike. Na sama anaenvie ile yenye unaikala unasema bwanangu anafanyaga hivi, anafanyaga hivi, anafanyaga hivi, unaambia rafiki yako. Kisha après ye sasa nakuencourager nyuma, siku yenye utakia unalia atakuencourager aswa pako pale pako bwana mwevu anakupenda sana, muache cha unajinani tu, uache na huyo bwanako, unajendea tu pale bishe pale rendezvous, mnapa njo vile unaona ma groupe ya banamuke banakutia mwa hivyo vitu. Mama yako ulikuwa unamwona anavifanya kwa baba yako, babako asemi kitu.
Inakuwa normal. Kuna wengine wanamke ni nani tamaa.
Au kuna wengine mwanamke na ni tamaa ya vitu franga. Unaona hamuko responsable, mwanamke haiko responsable, haujui kujitafutia franga, bwana mweva atakupenda.
Yeye walishamfundisha kwamba banaume njo wanapasha mpatia tu makuta. Sasa unakuta anaolewa na bwana mwenyewe hana makuta mingi, anakuwa obligé anze kwenda kulala na bainje njo bampatie makuta.
Bwana munyumba akumupatia. Jua ukupatie mafranga hivyo vyote.
Yeah. Ku wengine nishasikia yuko mundoa kama ni miaka na miaka ngapi, hata 20 ans, hakuna siku ashaversaka. Njuu ya nini? Bwana yake ajue vitu, ajue vitu mle mnani mukitanda.
Sasa kuliko uende nje, kisha banaenda nje.
Njo benye binatumaka pia bengine banamke banenda inje, njo anakuwa anakuta mwingine mwanaume kule anamgusagusa bien.
Hiyo ni burofa, unaweza ukadivorce kuliko uende nje. Sasa si divorce uende kwa huyo mwanamume mwenye iko na kugusagusa bien, lakini muamani hapana mambo ya kuchiti ya kuumiza mwenzako.
Yeah. Yeah.
Juu namwambia kwa hii ni indifference yenye kwanza ni vitu hata binaitikiwa. Ni nani ni divorce valable. Kama hakufurahishi mkitanda, kama vinafika kwenye unaona vraiment na bwana hataki kusikia, hataki mcollaborer, mcommuniquer, mutafute solution, na unaona kama binaanza kukutuma wende nje, vomie unaachana na huyo bwana, muna divorce, kisha unaenda nafuata huyo mwingine mwenyewe uko naona unakutanisha naye vitu vyote wenyewe unajisikia uko satisfied. Cheat n'est pas une solution. Hapana kufanya hivyo kuumizana maroho.
Na ingine inatumaka banamke wanatoka nje most of the time ni hii lugha ya kusema best friend wake ni mwanaume.
Unaona? Kisha
At the end of the day one day bana look into each other's eyes, bashalewa, unakuta balisha nani, bashafa mabitu, and then inakuwa histoire.
Hii nayo ni ingine men of nani, as a married woman or mtu mwenye uko na partner, is not wise kukuwa na best friend wa mwanaume.
But sometimes male best friend are the best.
Lakini how bwanako atakuwa comfortable aye weye kukuona na mwingine mwanaume kila wakati?
But you have to draw the line. Then it's you to draw the line.
Mama Chloe, do you believe in best friend mwanaume?
Best friend or friend.
Best friend mwanaume. Do you believe in that?
They are good friends though.
Me, I don't believe in it. Sa nilikuwa mtoto nilikuwa na believe.
Yeah, some people don't believe in it, but they are friends. There are some.
Sa nilikuwa mtoto nilikuwa na believe, not until when my best friend tried to kiss me.
It was a guy.
Yeah, I call now, call mtu best friend, best friend, at the end of the day mtu anaanza nirukia kumloma ntani kiss. Eh? Me, I don't believe in best friend kama mwanaume.
I believe that you can be friends if you have to just to draw the line.
Kanisa kwa eko tu in the mood. Munaangalia pengine scene moya hivi peko vitu vya tashitashi, kisha na yeye anaanza kuvisualize pale.
But you need to draw the line. Unapaswa ku draw the line. There is a line.
Mama Chloe, I don't believe in a best friend as a man.
We are friends, but we can't be.
Ile siku nilipita nikasema no, maki vile wanasema kwa unaweza kukuwa na best friend opposite sex. It's a lie. At the end of the day, is either you fall in love with him or he fall in love with you.
Actually me right now I don't want friend women. You know me. You know me right now.
Unataka wanaume.
Right now I have one of my friends, and he know himself. He follows me.
Hii mambo ya best friend.
And he is my friend, really. He is my friend. And I truly and listen. Anajijua epeke.
No problem. Kama una still believe in it, no problem. Kama uko na we, mi yangu, I don't believe in it.
Sikuwa nanirukia tena.
Nitoka kichwa kinayayuka nikasema, what just happened? Eh? Maki vyote wanasema kasema hauwezi kuwa na best friend kama mwanaume. It is true. Because mi nilikuwa namwona rafiki ye, kumbe nani visualize mu vitu vingine. Eh? If you are out there, you are watching, you traumatized me, my brother.
Dize, unaona?
You understand? You need to remember and say sorry.
Ah,
Eh? But all in all, hizi njo ma behaviors zenye tunaona kama zinakuwa zinatuma batu kutoka nje ya ndoa, lakini kama na uko na zingine za kuongezea epo, weka mu comment uongezee, comme ça tukue tunaongea, si njo vile bandugu yangu?
bana cheat. Yeah. Ongezee. Yeah.